Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. Today I have bad news, guys. I have some on my friend get accident today. Not today, 2 days. Siku mbili zimepita, 2 days ago. Yes, siku mbili zimepita. Huyu msichana anaitwa Lona Chebet, anatoka Kitale maili 8, anatoka maili 8 Kitale. So huyu msichana alikuwa anatoka Bara Riyadh. Bara Riyadh ni huku kwenye tuko, walikuwa wanatoka huku wanaenda Riyadh. Bara Riyadh inamaanisha, ina maana ni pahali unaweza tumia kama 5 hours. Ni huku, ni hii sehemu yenye niko. Na wale wenye wanajua barabara za Bara Riyadh guys, mi nilitoka hapa nikienda kutafuta passport embassy, na tulitumia gari juu kutoka hapa mpaka Riyadh mi kwangu ni 5 hours, all 5 hours nikitumia hizi gari zao. So huyu msichana amepata ajali, yeye, bosi wake wa kiume na bosi wake wa kike na watoto wawili. But huyu msichana amepoteza maisha, yeye, bosi wake wa kiume na mtoto mmoja. Mama na mtoto mmoja ndio wamebaki wakiwa hali mahututi. Mwanzo mama nasikia hali yake ni mbaya. So huyu msichana amepoteza, tumepoteza mwenzetu. Hii inauma sana, hii kitu inauma na iko na uchungu. Wakati nilipata hizo ripoti asubuhi, nilisikia kama naumia kwa roho yangu guys. Unajua hii nchi ukikuja unakujanga kutafutia familia, alafu wakati unapata ajali ama unapata ugonjwa unakufa, unakuanga yani sijui inakuanga aje. Mwanzo kitu cha kwanza watoto wako huwa wanachukulia hiyo kitu, inakuja ikiwa picha gani, unaona? So huyu msichana amepoteza maisha, na hii story hata ni ngumu, hii story ni ngumu. Amepoteza maisha yake na bosi wake pia ameenda. Alafu mi ushangaa na hizi barabara za Waarabu, hizi barabara za huko. Alafu hao Waarabu vichwa zao ni ngumu. Ile design Mwarabu anaendeshanga gari guys, unashikilianga matumbo. Mtu anatoka hapa pale anaenda tu na dakika 20, lakini ile mbio ataendesha sijui na kwa vile hizi barabara zao kuna sehemu ya kuenda tu unaenda vile unataka na kuna sehemu ya kurudi, yaani wamezigawanya. Barabara za huku hazijashikana kama vile za Kenya, zinakuanga na nafasi kubwa, zimeachana, so mtu anaweza kuendesha vile anataka. But hao watu hawajuangi, je, nikiendesha hii gari vile nataka hivi, tukipata ajali nani atapona? Unajua Waarabu nafikiri vichwa zao ni kama zinakuanga maji. Mi nilitoka hapa kuenda Riyadh. Wakati nilifika Riyadh nikaambia Mungu amen. Mwanzo wakati nilifika embassy niliuliza choo iko wapi. Nikaenda tu hapo kwa choo nikiwa niko na uoga. Juu huyo kijana vile alikuwa anaendesha hiyo gari, alafu alikuwa anavuta mazigara. Nikaona sasa hizi mazigara zake ndio zinafanya aendeshe vile anataka. Yaani nilifika tu kwa choo nikaambia Mungu, kama nimefika salama niongoze pia nirudi. Yaani mi nilikuwa na ikifika time ya kurudi najiuliza sasa mi nitarudi namna gani? Yaani nilikuwa niko na ile uoga. Mwanzo kuna wakati tulienda pahali pengine karibu na supermarket, nikaona tu amefanya gari pia, yaani ameepuka hiyo gari, walikuwa wanataka kugongana kichwa kwa kichwa. So hizi gari za huku sijui wanakimbianga kuenda wapi, sijui hao Waarabu, sijui hawafanyangi hesabu. Yaani mimi wacha nikwambie, mi sija, unasikianga gari ya miraa Kenya vile watu husema gari ya miraa, huku ndio Mwarabu amebeba mwanadamu mwenzake ataendesha gari. So mi najiulizanga tu, mnakimbia kuenda wapi? Kama kijana mwingine juzi hapa tulikuwa tunaenda kukula nje, alafu kanakimbia, nikakauliza sasa wewe unakimbilia nani? Hiyo si ajali ya kwanza. Mi hapa kwangu kumekuwa na ajali mbili, vijana wawili walikufa. Kuna msichana ameolewa hapa, huyu msichana ameolewa hapa, kijana wao alitoka tu kununua maziwa, kununua maziwa tu, vile unaweza tu kwenda Tuseme hii supermarket hakuna, uende supermarket ingine. Yaani kalienda tu hapo ndio kalipata ajali na hapo ndio kalipotezea maisha. Kukakuja huu boss wangu hapa alipata ajali akirudi. Alafu mnajua tu hao watu tumiili twao vile tunakaa. Tumiili twao vile tunakaanga, hatuna nguvu. Yaani mtu ni kama anakuletea tu umauti ndani. Yaani anakuletea, ni kama yani anakuletea mauti. Ndio imeandikwa, lakini sasa ndio kufa ni lazima, imeandikwa kufa ni lazima. But vifo ingine inakuanga kama lazima guys. Mi sijapenda. Waarabu ukienda tu ukikutana na gari barabarani, mimi hata najiulizanga ile siku nitatoka hapa niseme pia huyu boss wangu pia mwingine anaendeshanga gari kama mwenda wazimu. Hata heri mzee akikubeba, mzee akikubeba ni mzuri, but hawa vijana hawa mnaendesha gari mbio kufanyia kazi gani? Ona sasa tumempoteza mwenzetu, msichana mwenzetu mwenye angekuwa saa hii anatafutia familia. Na huyu mama naye ako hali mahututi. Hako katoto kamoja kakibaki katabaki na nani? Waarabu. Oh. Wamechoka. Waarabu ni watu wengine wako tofauti guys. So tumempoteza huyo msichana. Ikiwa hiyo sura ushai kuiona ama unajua kwao ni Kitale. So unaweza kucomment hapo, tunaweza jua vile tutafanya. Juu mwenye amenipatia ni msichana mwenye wanafanya kazi na yeye. Msichana mwenye anafanya kazi na yeye ndio amenipatia hii, na akanipatia akaunti yake ya TikTok. Ndio nikaenda TikTok nikaangalia, nikapata pia picha huko juu ameshare link yangu hapa, ameshare link yake hapa, ndio niende TikTok nione. So mi nilikuwa nataka kuhakikisha juu kutoka asubuhi amenipatia asubuhi, sikuwa nataka kuposti kitu kama sina ukweli, lakini kweli Lola tuko naye, Lola tuko na yeye sasa. Amepata ajali, amekufa. Kitu yenye iko Team Strong. Hebu tujaribu kuombeana. Unajua kuna hii pepo, unajua ajali saa ingine watu watasema ni ajali tu, but ajali saa ingine inakuanga pepo. Kwa hivyo tunafaa wewe ombea mwenzako, mwenzangu. Alafu ukianza kuondoka tu kuenda hizi safari zao, watu wanakaanga wakiendaenda. Alafu hao watu wa huku hawachokangi bwana. Mtu jana ameenda kwa mama yake, kesho ataenda. Na wote wanatumia gari, hakuna mtu hutumia, wote hutumia gari. So tujieke tu kwa maombi, hatutakuwa. Kuna msichana mwingine tulipotezanga yeye pia kwa ajali, ambapo ilikuwa inaumiza sana huyo msichana, na wakaanza kusema sijui aliungua, sijui alifanya nini, but alipata ajali. Mambo mengi. So guys, tuzidi kuombeana, hii nchi si rahisi. Alafu wale wako bara Riyadh wanajuanga bara Riyadh si mchezo guys. Juu ukiwa hapo unaona barabara mpaka mwisho, unaweza kuona kilomita karibu 10 mwisho wa barabara. Kilomita 10 unaona barabara ukiwa umesimama hata hapa nje. Unaweza kuona tu manake barabara iko straight hivi. Alafu ndio kunaanza kukua na milima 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 milima. So bara Riyadh ukisikia tu mtu amepata ajali, huwa ni ngumu sana kupona. Wengi sana ukipata ajali bara Riyadh, juu unapatanga gari inakosa mwelekeo, inaenda inagonga milima ama inabingiria inabingiria, inabaki haina kitu, haina kitu. Huu boss wangu alikuwa amegongwa, wewe kama ungekuwa umemuona unauliza huyu ni mtu ama ni kitu gani? So continue to subscribe my channel, tuombeane. Hata sina mudi but inabidi ni rekodi video. So kama unamjua, kama ushai kumuona mahali, kama unajua familia, but najua tu ofisi itawapigia simu, but unajua ofisi inachukuanga muda kupigia familia simu. That's why media hiko. Media inajulisha watu haraka kuliko hata ofisi. So guys, mi sina mengi, nawapenda sana. Continue to subscribe my channel, join membership, support me.
Thank you guys, tuonane, bye.